Lama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Askofu Agostino Shao, Askofu wa Jimbo Katoliki Zanzibar, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, Katibu wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mliopo hapa, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, waamini wa Kanisa Katoliki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum.
Wa barakatuh.
Asante sana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika uwanja wa Amani leo hii tarehe 10 Mei kwa lengo la kuadhimisha sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa Mhashamu Agostino Shao. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la historia ya Kanisa Katoliki hapa Zanzibar. Nasema asanteni sana. Wahashamu maaskofu, wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi zangu kwako binafsi Mhashamu Baba Askofu Agostino Shao kwa kufikia jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wako katika kuliongoza Jimbo Katoliki hapa Zanzibar. Ni dhahiri kuwa katika kipindi hicho cha robo karne, jimbo hili limeweza kupiga hatua kubwa ya mafanikio chini ya uongozi wako. Nawapongeza waumini wote wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Zanzibar kwa mafanikio ambayo mmeyapata ndani ya kipindi cha miaka 25 ya uongozi wa Mhashamu Askofu Agostino Shao kama ambavyo tumeelezwa hapa. Nina matumaini makubwa ya kuendelea kupata mafanikio kwa jimbo hili chini ya uongozi wake kwa kipindi kijacho katika utoaji wa huduma za kiroho, za kiuchumi na maendeleo ya jamii hapa Zanzibar. Wahashamu maaskofu, wageni waalikwa na ndugu wananchi. Moja ya mchango muhimu wa Mhashamu Baba Askofu Agostino Shao katika uongozi wake ni kuhubiri amani kwa waumini na wananchi wote. Hili ni jambo kubwa na ni la msingi ambalo wakati wote Mhashamu amekuwa akilihubiri na kulisisitiza kwa kutambua kuwa amani haina mbadala. Bila ya amani hakuna maendeleo, na bila ya amani waumini watashindwa hata kupata fursa ya kufanya ibada. Kwa hiyo nami nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi wenzangu kuendelea kuidumisha amani tulionayo na kuendeleza utamaduni wetu wa kuishi kwa amani na kuvumiliana miongoni mwa watu wenye imani tofauti za kidini. Zanzibar tuna historia ya muda mrefu ya ustahimilivu wa kidini, jambo ambalo limeendelea kutuletea sifa na kuweka misingi muhimu ya umoja katika taifa letu. Katika kuhakikisha ushirikiano kati ya waumini wa dini mbalimbali, napongeza na kuthamini sana uamuzi wa Kanisa Katoliki Zanzibar kuweza kushirikiana na viongozi wengine wa dini katika Kamati ya Kitaifa ya Amani ambayo inajumuisha viongozi wa madhehebu tofauti ya dini hapa Zanzibar. Ushirikiano huu wa viongozi wetu wa kidini nchini una nafasi kubwa ya kuzidi kuimarisha umoja wetu na uvumilivu wa kidini na kuwafanya waumini wa madhehebu tofauti ya dini kuendelea kushirikiana katika masuala mbalimbali ya maendeleo na ustawi wa jamii. Wageni waalikwa, Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini sana mchango wa viongozi wa taasisi za kidini katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo. Katika mazungumzo yangu na ujumbe wa viongozi wa Kanisa Katoliki walionitembelea Ikulu tarehe 27 Aprili mwaka huu, pamoja na mambo mengine, tulizungumzia changamoto za kijamii tulizo nazo zikiwemo masuala ya ajira katika mahoteli, biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, tatizo la baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kukwepa kulipa kodi stahiki, na masuala yanayohusu haja ya kuimarishwa kwa huduma kwa wagonjwa na wazee wanaoishi katika kituo cha wazee pale Welezo. Hii ni kuonyesha jinsi gani mnavyojali na kushughulikia masuala na ustawi wa jamii ya wananchi wetu. Napenda nikuhakikishieni kwamba serikali itazifanyia kazi changamoto zinazokabili maeneo yote haya tuliyoyazungumza. Lakini kipekee napenda nitoe pongezi nyingi kwa kanisa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mlivyokuja tukazungumza masuala haya, haikuwa ni kuniorodheshea changamoto tu, bali kuna ufumbuzi mwingi ambao nyinyi mmeshaanza kuutekeleza. Na kupongezeni kwa kazi nzuri, na serikali inathamini sana mchango wenu. Lakini kipekee tulizungumza swala zima la uchumi wa Zanzibar kwa ujumla na hususan sera ya uchumi wa bluu. Napenda nitumie fursa hii kwa uchache sana kutoa ufafanuzi wa sera yetu ya uchumi wa bluu. Tafsiri ya sera ya uchumi wa bluu ni matumizi endelevu ya rasilimali za bahari katika kujiletea maendeleo. Sote tunatambua kwamba visiwa vya Unguja na Pemba vinazungukwa na bahari, na kwa maana hiyo tuna eneo kubwa zaidi kwenye maji kuliko nchi kavu. Kwa hivyo sera hii ina lengo la kuhakikisha kwamba tunatumia vyema rasilimali zote zilizokuwa katika bahari kujiletea maendeleo kwa wananchi. Lakini neno matumizi endelevu ni muhimu sana, kwa sababu tukitumia vibaya basi hata hizo rasilimali hatutoweza kudumu nazo. Ni vyema tufate ushauri wa kitaalamu ili tudumu nazo kwa kipindi kirefu kijacho. Sasa rasilimali za bahari ziko nyingi ambazo tumezigawa katika sekta kuu tano kama ifuatavyo. Kwanza ni sekta ya utalii, na nataka niseme hapa kwamba utalii bado ndio muhimili wa uchumi wa Zanzibar. Pato la Zanzibar bado kwa asilimia karibu 30 linategemea utalii. Kwa hiyo hatuna budi kufanya kazi ya ziada katika kuhakikisha tunaukuza utalii ndani ya nchi yetu. Na hii ndiyo azma ya serikali, hususan hii ya awamu ya 8, kuhakikisha kwamba tunapata watalii wengi zaidi. Sasa hivi tunapokea watalii takriban 500,000, lakini kuna nchi ndogo zaidi yetu wanapokea watalii wengi zaidi. Hakuna sababu kwa nini tusiweze na sisi kupokea watalii wengi ili kuweza kuongeza pato la taifa. Kwa hivyo nikisikia kwamba kanisa limeanza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi katika mahoteli, nasema hilo ni jambo jema, mnaisaidia serikali na sisi tutahakikisha tunatoa elimu kwa vijana wetu ili badala ya kuwa na mahoteli yote haya, naambiwa hapa Zanzibar tuna mahoteli zaidi ya 600, vijana wetu lazima waweze kunufaika na ajira na wananchi wetu waweze kunufaika kwa kupeleka vyakula na vitu vingine na huduma nyingine zinazohitajika ili na wao waweze kupata faida ya kuwa na sekta hii ya utalii katika nchi yetu. Eneo la pili ni uvuvi na ukulima wa mwani. Uvuvi katika Zanzibar, karibu theluthi mbili ya watu wanaojiajiri hapa Zanzibar wako upande wa uvuvi na ukulima wa mwani, hususan akina mama wako kwenye ukulima wa mwani zaidi. Kwa hivyo tunaona kama serikali lazima tuweke mkazo katika swala zima la uvuvi. Hatuwezi kuvua na zana duni za kizamani kama tunavyofanya. Lazima tuwe tuna zana mpya. Lazima tuwe tuna utaratibu wa kuchakata samaki wanaopatikana. Lazima tufanye kila jinsi ili tuweze kuitumia vizuri fursa ya sekta ya uvuvi na ukulima wa mwani.
Kwa hivyo nimefurahi kumsikia Baba Askofu hapa akisema kwamba watafufua boti lao lile liloharibika na kutafuta mengine ili na wao wawe washirika wa serikali katika kufufua sekta hii ya uvuvi na ukulima wa mwani ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu waweze kupata kipato kikubwa zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Ninaambiwa sasa hivi mtu akitoka kwenda kuvua basi wastani anaotegemea wa kupata samaki ni kilo 2 tu. Hili haliwezi kumuondoa kwenye umaskini. Kwa maana hiyo tunataka kuwawezesha kwa zana za kisasa, na serikali imeshaanza mchakato huo, ili angalau wapate nusu tani mpaka tani kila wakienda na kurudi. Hiyo itawaondoa katika dimbwi la umaskini. Eneo la tatu ni bandari. Kama mnavyofahamu, bandari kwa nchi hizi za visiwa ndiyo sekta muhimu sana ya kiuchumi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8 imeamua kuja na bandari kubwa ya kisasa katika eneo la Mangapwani. Bandari itakayojumuisha bandari nyingi ndani yake ikiwemo ya makontena, lakini ya mafuta, vile vile bandari ya uvuvi na bandari kadha wa kadha. Madhumuni ni kuweza kuongeza pato la nchi kupitia sekta ya bandari. Eneo la nne ni eneo la mafuta na gesi. Mafuta na gesi hapa Zanzibar, Mwenyezi Mungu ametubariki, ametujalia, tumeyagundua, tunayo gesi ya kutosha. Wataalamu wametuambia mpaka sasa wameweza kugundua zaidi ya cubic feet trilioni 3.8. Hiyo ni gesi nyingi sana. Kama tutaitumia vyema kupandisha uchumi wetu, sina shaka katika muda mfupi baada ya kufanya hivyo uchumi wa Zanzibar utabadilika sana. Kwa hivyo tunaendeleza sekta hii ili tuweze kuhakikisha kwamba tunanufaika nayo. Na eneo la tano la mwisho ni swala la biashara na usafirishaji wa baharini. Bado hatujafanya biashara ya kutosha katika maeneo yetu ya maji. Kunaweza kukawa kuna biashara kubwa sana kati ya Zanzibar na Dar es Salaam, Zanzibar na Tanga, Zanzibar na Mtwara, lakini hata na Mombasa na Komoro. Bado biashara ya kutosha haijafanyika. Lengo letu ni kuhamasisha biashara ya baharini ili tuweze kukuza pato la nchi na pato la wananchi wetu. Kwa hivyo kwa ujumla, tunapozungumza uchumi wa bluu, tunazungumzia sekta hizo tano. Tunataka wananchi washiriki kikamilifu katika kuhakikisha rasilimali za bahari tunazitumia vyema kukuza pato la wananchi na pato la taifa kwa ujumla. Waheshimiwa wahashamu, maaskofu, wageni waalikwa na ndugu wananchi, tunatambua mchango mkubwa wa taasisi za dini katika kuwahimiza waumini juu ya utii wa sheria na kujiepusha na vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria vikiwemo matumizi ya dawa za kulevya na kukabiliana na vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kwa maneno mengine, taasisi hizi zipo mstari wa mbele katika kuhimiza na kusimamia maadili mema na ustawi wa jamii. Kadhalika, tunathamini na kutambua mchango wa taasisi za dini katika uimarishaji wa huduma za jamii kupitia uanzishwaji wa skuli zilizo chini ya madhehebu ya dini zikiwemo za maandalizi, za msingi na sekondari. Vile vile tunashukuru kuwepo kwa vituo vya afya vya madhehebu ya dini ambayo vinatoa huduma za afya kwa wananchi waumini wa dini mbalimbali bila ya ubaguzi. Napenda hapa nirudie kutoa pongezi zangu kwa Kanisa Katoliki Zanzibar. Maeneo yote haya wameyafanyia kazi, upande wa elimu, upande wa afya na kadhalika. Lakini vile vile kwenye zile kero kwa wananchi, yale mambo ya usafirishaji wa binadamu, yale mambo ya madawa ya kulevya, yale mambo ya kusaidia jamii ambao wako katika hali duni, wako mstari wa mbele, na tunachukua fursa hii kwa niaba ya serikali kukupongezeni sana na kukushukuruni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za dini ili ziweze kutoa huduma mbalimbali kwa ufanisi zaidi. Kadhalika, serikali itaendelea kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika utekelezaji wa shughuli zinazofanywa na taasisi na madhehebu ya dini kama tulivyozisikia hapa. Nafahamu kuwepo kwa changamoto hasa katika swala la upatikanaji wa ardhi. Hata hivyo, napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua za kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo kwa kadri itakavyowezekana. Ndugu zangu, Changamoto zilizotajwa hapa ni nyingi, lakini nataka nikupeni uhakika kwamba serikali yangu itafanya kazi pamoja nanyi kwa kushirikiana nanyi kuweza kuziondoa changamoto hizi. Serikali inaamini kwamba ili tuwe tuna amani lazima tuwe na haki kwa wote. Kila mtu anastahili kupata haki. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba changamoto hizi tunazifanyia kazi kwa haraka ili muweze kupata haki zenu na muweze kutekeleza yale ambayo mmeyapanga katika siku za hivi karibuni. Waheshimiwa wahashamu maaskofu, wageni waalikwa na ndugu wananchi, katika hafla hii ya kusherehekea jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa Mhashamu Agostino Shao, napenda niwahimize viongozi wote kuwa waadilifu kama ambavyo kiongozi huyu ameonyesha uadilifu mkubwa katika kipindi chake cha uongozi. Uadilifu ni sifa muhimu kwa kiongozi yoyote, wakiwemo wa kidini, na huchangia sana kujenga imani na matumaini kwa wale wanaoongozwa. Kadhalika, uadilifu wa kiongozi ni kinga muhimu ya kulinda heshima yake. Kwa hivyo, ni vyema viongozi sote tujipambanue kwa sifa ya uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yetu kama Askofu Shayo alivyofanya katika uongozi wake ambao leo umetimiza miaka 25. Pambo hili jema limemwezesha kuwa kiongozi mwema wa kupigiwa mfano kwa kauli na matendo yake mema na kuwa kigezo kizuri kwa viongozi wengine wanaopewa dhamana ya kuongoza watu. Hongera sana Mhashamu Baba Askofu. Ndugu zangu, kabla sijamalizia hotuba yangu, ningependa niseme pia kwamba nimeyapokea maombi yaliyotolewa. Yametolewa maombi hapa na nimeyapokea, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tutayafanyia kazi kwa haraka ili tuweze kutimiza yale ambayo mmeyafikisha kwetu kupitia maombi. Wahashamu maaskofu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, namalizia hotuba yangu kwa mara nyingine kwa kutoa shukrani zangu kwa waumini wa jimbo Zanzibar kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizi za jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa Mhashamu Agostino Shao. Kwa hakika sherehe hizi zimeandaliwa vizuri na zimefana sana, na wapongeza sana. Nachukua fursa hii kumwombea kila laheri na mafanikio Mhashamu Baba Askofu Shayo katika utekelezaji wa majukumu yake kwa kipindi chengine cha utumishi wake. Nina matumaini makubwa kwamba waumini nyote mtaendelea kumpa ushirikiano wa kutosha ili aendelee kuliletea mafanikio jimbo hili la Zanzibar kwa jamii na jamii yote kwa ujumla. Namuomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Na kutakieni nyote sherehe njema na nawaombea mrudi nyumbani kwa salama.